Watoto kama hawa.
Na ongezeko la visa vya matatizo ya kiakili miongoni mwa wafanyakazi wa afya katika kaunti ya Isiolo linaashiria kwamba kuna haja ya tatizo hilo kuangaziwa na wala sio tu kuwashughulikia maafisa wa polisi na vijana pekee na kuwatelekeza wafanyakazi wa afya ambao wanaendelea kuathirika kila uchao. Kwenye kikao na washikadau kadhaa katika kaunti hiyo, imebainika kwamba wafanyakazi wa afya wanapitia hali ngumu hasa wakati huu wa janga la korona, na kuna haja washughulikiwe kabla ya hali kuwa mbaya hata zaidi.
Swala la afya la kiakili si swala la watu mahususi. Kuna watu katika jamii ambao siku zote wanajulikana kwamba hawa ndio watu ambao wametengewa kugonjeka masuala ya kiakili. Hiyo ni dhana potovu ambayo wanajamii wanafaa wafanye nini? Wanafaa watoe kwa akili zao. Leo hii tunaona kwamba wale wafanyikazi wa kiafya, madaktari wetu, wauguzi wetu, wengi wanagonjeka masuala ya kiakili. Katika vyombo vya habari tulikuwa tu juzi, daktari mdogo sana miaka 35 amejitoa uhai kwa sababu masuala lake halikuweza kufanya nini, kugundulika. Leo hii Isiolo tunaona kwamba madaktari wengi na wauguzi wengi wameweza athirika na swala hili la kiakili. Nimefurahi sana katika huu mkutano ambao tumekuwa nao ya kwamba serikali ya kaunti kitengo cha afya kimeweza jicommit kikisema kwamba inaenda kuunda kamati ambayo itaangalia masuala ya kiafya ya kiakili ya wafanyikazi katika nini, katika kitengo cha afya. Serikali ya kaunti ya Isiolo imehakikisha kwamba mwananchi yeyote akiwa na hii insurance card ya NHIF, kuna uwezekano ya kwamba haya masuala ya urekebishaji wa tabia, iwe mtu ameweza kutumia madawa ya mihadarati, ameweza haribikiwa, ameweza kuchanganyikiwa na akili, akiwa na hii card na hichi cheti cha NHIF, kuna uwezekano ya kwamba anaweza pelekwa katika kituo cha kurekebisha tabia bila bure, bila malipo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Kufikia hapo, naomba nipate mapumziko mafupi tu muda.